Ahlan wa sahlan, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa burudani katika kipindi hiki cha Imba Toka Moyoni. Okay, basi kama ilivyo ada nitakuwa tukuletea uchambuzi wa mambo mbalimbali ya sauti. Naam, kuanzia leo pia na siku zijazo nitakuwa tukuchambulia vitu mbalimbali. Leo nimekuja na kitu kimoja nafikiri wengi mtakipenda, nacho ni kuchambua sauti za wasanii mmoja baada ya mwingine kwa kadri ya muda utakavyokuwa unaturuhusu. Kwa hivyo katika kuimba tunao wasanii wengi sana sana ndani hadi nje ya nchi. Kwa hivyo basi katika kuchambua sauti za wasanii ambao wanatoa nyimbo leo na kesho na kesho kutwa, wapya wa zamani, itatusaidia katika kutambua ama kusaidia wasanii wanaoanza namna nzuri ya kuzitumia sauti zao, na ikawa ni kama motisha ama inspiration ama kitu ambacho tunasema ni kinaleta admiration, motivation, whatever you can call. Unaweza ukaita vyovyote, lakini lengo ni kusaidia wewe msanii ambaye unaanza ili upate kuimba kwa utulivu na kwa kupendeza, au sio? Basi leo hapa na mambo kadha wa kadha ya kuangalia, lakini nataka niwaambie, unataka kujua ni msanii gani ambao tunaanza kumchambua katika listi yetu? Naam. Kura yangu leo inaniambia nitamchambua msanii mmoja wa hapa Tanzania ambaye ni Aslay Isiaka. Sijui kama karatasi inaonekana. Nitamchambua Aslay Isiaka. Okay, nafikiri karatasi yangu haionekani. Nitaka uone jina la msanii ni kwamba tunaanza kumchambua msanii mmoja baada ya mwingine kwa ubora wake. Kama kuna mapungufu basi mimi hayo hayanihusu, yatakuhusu wewe. Mimi ninachotaka kila msanii ajifunze namna gani ya kufanya akisikia msanii huyo akiwa anachambuliwa kwa wema tu na sio kwa nia mbaya. Okay. Katika kuangalia hili basi, msanii huyu Aslay Isiaka ni msanii wa Bongo Flava. Tutamchambua kwa ufupi sana ili tuweze kujua kitu gani tunaweza tukipata kwake. Kwanza tunaangalia style anayoimba Aslay. Yeah. Ukiangalia mtindo ama style anayoimba Aslay ni Bongo Flava, na style anayotumia msanii huyu ni Baibuda. Nikisema Baibuda, kwa wale wanaokaa maeneo ya pwani watakuwa wananielewa. Nikisema Baibuda ni style ambayo inaimbwa kwa mtindo wa kughani kama Waarabu vile, na wanatia vionjo vya kama Mashariki ya Kati hivi, ndio Baibuda. Sikiliza wasanii kama Mbosso, wasanii kama Lavalava na kadhalika, wana staili hizo. Lakini pia tukimtazama msanii huyu Aslay ni kwamba ana staili pia anachanganya mambo ya rumba pamoja na mitindo mingine ya Kiafrika, lakini sio sana. Lakini yeye anakuwa na Baibuda kwa wingi pamoja na baadhi ya mitindo kama rumba hivi anachanganya, lakini sio sana, na ngoma za asili. Kumbuka kwa mfano katika wimbo wake ule wa Naenda Kusema kwa Mama, kipindi kile nafikiri ushawahi kusikia, sawa. Kwa hivyo huo ndo mtindo. Pia tunaenda kuangalia katika uwezo wa, yani ubora wa sauti katika sauti ya Aslay ni kwamba ukiangalia kwa upande wa hisia, Aslay ni msanii ambaye ana hisia sana, na ndio maana anaweza kuteka muda wote, wakati wote akitoa wimbo. Unaona? Pia hisia za Aslay ziko deep sana. Ukimsikiza nyimbo nyingi anazotoa, kwa nini tunampenda? Kwa sababu anaimba kwa hisia. Nafikiri wasanii wachanga mtaweza kufuatilia kwa umakini anaposema Aslay anaimba kwa hisia. Pia tazama melodies anavyolalama. Okay, melodies anajua kulalamika na upangiliaji wa mistari wake. Pia mchambue vizuri, mwangalie vizuri Aslay, utajua anavyoimba. Anaimba kwa kulalamika vizuri, kwa tuni nzuri, kwa kughani, kwa kudeka. Ukisema kudeka ni ile analalamika sana, anaimba kwa hisia, namsikia anavyoimba anatikisa kichwa, na melody zake zimetulia. Pia ukiangalia pia scale anazotumia huyu bwana ni nzuri, anaweza kupanda vizuri, anaweza kushuka vizuri, anapumua kwa ustadi kutokana na kipaji ama mafunzo aliyofundishwa. Kumsikiliza kama alivyoanza katika kile kipande. Na kadhalika, umeona? Kwa hivyo ukiangalia pale anapoanza kile kipande utajua kwamba huyu msanii ana scale nzuri, maana yake anaenda na alafu anashuka. Yes, utaona kwamba ni msanii mmoja anajua kuitumia sauti yake vizuri na mujarabu. Pia Msanii huyu utakuta kwamba sauti yake sio ya chini sana wala sio ya juu sana, ipo katikati hapo. Tunasema sauti ya pili na ya tatu kidogo anagusa na ya kwanza kidogo kwa mbali, lakini sio sana, kwa sababu kuna wakati anapanda, kuna wakati anashuka, lakini sio base huyu msanii. Huyo ni Aslay. Pia tuangalie kwamba sauti ya Aslay pia ina vibrato, unaona eh? Msikilize kama nyingi sana, nyimbo nyingi akiwa anamalizia utasikia anafanya vibrations, okay? Huyo ndo yani nikisema vibrato maana yake sauti yake inakuwa ina mitetemesho sana, anatetemesha sana, yani iko naturally kwamba ana kipaji hicho. Kwa hivyo huyo ni Aslay Isiaka pekee. Na kingine kinachombeba ni ubora wa mashairi katika msanii huyu ni kwamba anakuwa na mashairi ambayo yanaendana sana na mazingira. Sikize katika nyimbo zake nyingi, mfano sijui Pusha, Naenda Kusema, ni vitu ambavyo vinatokea katika mambo ya uswahilini huko. Kwa hivyo huyo kwa ufupi ni Aslay. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, nafikiri tutakuwa tumeanza vizuri kwa ufupi, lakini kama una msanii mwingine ambaye unahisi tutaweza kumchambua, basi unaweza ka drop comment yako ama unaweza ka share ili tuweze kujua tunamchambua vipi kwa ubora wake na kwa uzuri wake, au sio? Basi leo nilianza na Aslay Isihaka, au sio? Amshawasha mina stress imejaa kwenye kichwa, kuna msichana anausumbua moyo wangu. Yeah, vitu kama hivyo. Mimi nimejaribu kuchukua sauti yake nione inavyo sound kwangu, lakini lengo ni kwamba kukufahamisha kwamba sauti ya Aslay ina ubora kwa kuangalia vitu kama hisia anazo, melody nzuri, scale anaweza kupanda na kushuka, ana vibration nzuri, pia ana mashairi. Kwa hiyo wewe msanii unayeanza, jifunze kuwa na vitu nilivyovitaja: style nzuri inayoendana na sauti yako, hisia, melodies, scale, yani kupanda na kushuka, mitetemeko kama ipo na kama haipo sio lazima, lakini unaweza ukajifunza kulingana na sauti yako, na pia mashairi yaliyokuwa adhimu na mujarabu au barabara au jadidi. Kama umenielewa basi tuendelee kuwa nasi. Naam, Master Kiki.
Kila siku nyumbani kugombana.